Namnam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja huwa tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukafika ofisini kwetu jijini Mwanza, kanda ya Ziwa. Tuna ofisi hapo, tunatoa tiba mbalimbali, dawa mbalimbali, tunatuma dawa sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali. Na pia unaweza ukatupigia katika namba za simu alama ya kujumlisha 255745382890, namba inapatikana WhatsApp na pia Naimo. Unaweza ukatupigia 0657861428 au ukatupigia kwa namba ya Safaricom ya Kenya alama ya kujumlisha 254717979806. Tuna ofisi pia maeneo ya Nakuru stage nchini Kenya pale, na tuna ofisi nyingine maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Moja kwa moja mbele yetu nimeleta kufuri. Kufuri, nikisema kufuri ina siri kubwa sana, na kila mtu anajua matumizi ya kufuri ni kufunga na kufungua. Nikufundishe ndugu mtazamaji, unaweza ukafungwa na kufuri, mambo yako yakafungika katika maisha yako yakawa ni hovyo. Kufuri ni hatari sana, na baadhi ya wachawi wanaitumia kufungia watu mambo yao, au kufungia watu nyota zao, au kufungia watu biashara zao, au kufungia mtu kazi yake. Umefungwa na kufuri, inabidi ufunguliwe ndio mambo yako yaende vizuri. Unaweza ukafungiwa njia zako. Kufuri inachukuliwa, inaandikwa jina la mlengwa, kuna baadhi ya dawa inatiwa, inafunga mambo yako yote, nyota yako na kila kitu kinakuharibikia. Pia kufuri hii ukiinunua mpya ni nzuri kufungulia masuala yako ya kazi, ni nzuri kufungua mwanamke ambaye hapewi pesa na mwanaume, mume wako ni mzito au na mchumba wako hakupi pesa. Kufuri ni dawa kubwa sana. Kufuri kama hii unaweza ukaandika jina la mlengwa hapo, au ukanunua mpya ukanuia kama wewe ni mwanamke upewe matumizi na mwanaume mpenzi wako, mchumba wako, alafu ukainunua ukaandika jina lake na marker pen au ukaandika na zafarani kwa manuizi unavyotaka, alafu nenda chooni kaikojolee. Nuia kuanzia leo, uichome kwanza. Unavyokuwa iko tayari, ichome iungue, yani uweke kwenye moto iwe kama ready. Ikishakuwa ready, umenuia vizuri unavyotaka, alafu nenda kaitupe chooni au sehemu karibu na takataka au sehemu fulani, kaikojolee, nuia unavyotaka kuhusu huyo mtu. Pesa atakupa kama ulikuwa upewi au ulikuwa unatumika vibaya, basi utapewa. Kwa wale wa kazi zingine, hii ni nzuri sana kwenu na wafaa. Na pia kama umefungiwa vifungo vya kichawi, kufuri ni nzuri. Na unaweza kukuta kufuri imefungwa mlangoni, lakini inafunguliwa kwa njia nyingine ambazo ni wale watu wanakuja kusumbua watu wachawi au majambazi au wezi. Wanachukuaga kufuri hii, wanatafutaga. Kuna ndege mmoja anaitwa dudumizi. Huyu dudumizi ana kazi nyingi sana, ana siri kubwa sana. Au wanatafuta bodi, vile vijiti vyake. Unajua dudumizi ana maajabu makubwa ndugu yangu. Ukichukua kijiti chake kwa manuizi vizuri, ukibonyeza kufuri yoyote inafunguka yenyewe. Hata umefunga kufuri 200, yaani ukibonyeza hiyo kitu ni hatari sana. Nimewapa siri kidogo, lakini nitawaletea siku moja elimu kubwa kuhusiana na dudumizi. Inafungua vitu vyote, yani ni hatari. Shukrani sana. Kama una vifungo, nunua kufuri mpya, tia kwenye sufuria lako vizuri, weka dawa zako za mikosi, alafu nuia nimefungwa, leo nataka nijifungue. Sasa unaanza kuingiza ufunguo, unasema nafungua kazi zangu, nafungua biashara, nafungua nyota yangu kama imefungwa, nimefungwa na mchawi au mwanamke mwanaume, leo najifungua, mambo yangu yafunguke. Basi kazi zako zitafunguka, biashara yako itafunguka, mambo yako yatafunguka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yakao mazuri. Endeleeni kufuatilia vipindi vyangu. Kwa shida na tatizo lolote, unaweza ukafika ofisini kwangu. Kwa dawa unaweza ukatumiwa ukiwa na shida, Unaweza ukanipigia simu kama nilivyoeleza. Shukrani. Mwenyezi Mungu abariki sana.
Ndugu jamaa na marafiki, ni mara nyingine tena tunakutana katika ukurasa wetu ambao ni YouTube, na pia wale ambao wengine tunakutana na nyie katika masuala ya tiba asilia kupitia Facebook. Pale unaingia search, unaandika Sharifu, utaona namba zake za simu pale pale. Kama ni kwenye grupu basi atakuunganisha ili ukasome masomo mengi na ukapate faida nzuri kuhusiana na tiba. Naam, sitakuwa mchoyo, kwa heshima na taadhima, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uzima na afya, na pili kuweza kuenda mada hizi na kuendelea kuwafundisha elimu kali kupitia YouTube na kuwafungua akili. Basi inshallah tuseme ishara ili Mwenyezi Mungu atusaidie niwafundishe somo litakaloweza kukusaidia. Basi mbele yetu unaona ni dawa ambayo iko hapa. Hii dawa naita dawa ya ndoto. Dawa ya ndoto pia ni dawa ya kufungua. Hapo kuna maswali mawili, ndoto na kufungua. Basi nisikilize vizuri, tega masikio ili upate elimu nzuri. Dawa hii kama wewe umefungwa kichawi au ulishangaika miaka na miaka 10, 20, bado tatizo liko vile vile, au mgonjwa wako kazidiwa na ushatumia gharama mbalimbali, ushatibu lakini bado haponi. Hii ndiyo dawa nzuri ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kuweza kunijulisha na kuweza kuifahamu na mimi, na kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipa, kwa sababu kila dawa naifanya Mwenyezi Mungu ananipa ujuzi, uelewa mzuri na kuweza kusaidia watu wenye shida mbalimbali. Yeye ndio mwenye ujanja, yeye ndio mwenye kila kitu, na mimi kanipa uwezo na kanijuza namna gani kupitia dawa nyingi ambazo nafundishwa. Mimi nafundishwa dawa wakati nimelala, nafundishwa dawa mbalimbali na miti mbalimbali. Utajiuliza, Dr. Sharifu, natoa wapi dawa na miti mbalimbali bwana? Mimi nafundishwa kwa njia ya ndoto, miti mingi na naifanyia kazi na inafanya kazi kulingana nilivyofundishwa. Hiyo ndio maajabu yangu, sio shule wala sio kwenda kusoma. Mimi nafundishwa dawa na dawa zangu ndio zinafanya kazi na kalama ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, basi na mimi nawasaidia na nyie mnaweza kurudi katika hali zenu vizuri. Hiyo ndio shughuli yangu mimi. Basi nisiwe mwingi na mchoyo, basi dawa hii inaita dawa ya ndoto ambayo nilifundishwa. Basi dawa hii kazi yake ni moja. Basi wewe umerogwa, ili ujue nani. Hii dawa ina uwezo wa kumjua anayekuloga na nani anayekufanyia ubaya. Bali kinachotakiwa kuifanya ni kuichukua dawa yako vizuri, dawa ya ndoto. Basi utachukua na kimvuli chako vizuri. Kisha chukua na kivuli chako vizuri, basi utachanganya kwenye hiyo dawa. Basi dawa hii utafunga katika kitambaa cheupe kwa manuizi. Basi wakati wa usiku ikiwa unafika, basi utakuwa unanuia unasema, Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, wewe ndio umeumba miti hii au dawa hii, basi nakuomba unionyeshe wanaonisumbua wabaya, wachawi, au mtu yote anayeniharibia masuala yangu yaendi vizuri, au kazi zangu haziendi vizuri, au ugonjwa nilionao ni ugonjwa gani. Basi Mwenyezi Mungu atakuonyesha na utaona kila kitu kinachokusumbua kupitia hii dawa. Basi ndani ya siku 4 utakuwa umepata jibu. Siku ya kwanza utalala nayo, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo, siku ya nne hivyo hivyo. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuonyesha mwanzo mpaka mwisho ni kina nani anakuharibia na kina nani wanakufanyia masuala yako hayaendi sawa. Au ndio maajabu ya dawa ya ndoto, inakuonyesha kila kitu, au tiba gani uitumie ili uwe sawa. Inaleta kila kitu, hakuna kinachojificha kwenye hii dawa. Basi au ndio maajabu ya dawa ya ndoto. Basi kama utahitaji unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu ambao ni 0745382890. Pia unaweza ukanipata katika WhatsApp kaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Hapo utakuwa umejiunga na WhatsApp. Pia unaweza ukanipata YouTube, kaandika Sharifu Sharifu, basi ukapata habari zangu. Pia kama wewe ni mgeni, endelea kusubscribe hapo ili uzidi kupata masomo yanayoingia, ili uweze kupata elimu itakayokufaida. Basi tuseme ishara.